Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikiwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa. Kwa kipekee kabisa ningeomba muongezee makofi rais wa klabu yetu. Alipotufikisha leo amenifundisha kwamba usimkatie mwanadamu tamaa. Simon, hatimaye IST yangu inapenda kupata bima NIC. Kuna zunguka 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 na bima, mtu tu anafungua frame Tandale pale, sasa hivi nakwenda NIC, taasisi namba 1 ya bima yenye matawi nchi nzima. Lakini kizuri zaidi, NIC, rais wa Young Africans, ipo pia kwenye application. Namna gani klabu yetu imekwenda kupartner na taasisi kubwa. Jambo la pili ambalo ameligusia rais wetu hapa ni namna gani tunaongeza sasa ushindani kwa wachezaji wetu kwenye kuitoa hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Na amegusia kwamba sasa hivi kila mechi ikiisha, trending ni wachezaji wa Young Africans ndio wanaingia kwenye trending. Mashabiki wanakuwa wanabishana, leo kacheza vizuri Aziz, leo kacheza vizuri Pacome, leo kacheza vizuri Max, leo kacheza vizuri Aucho. Ni mijadala tu. Tofauti na wengine, mechi inaisha trending anaingia mwamuzi. Hii ni tofauti. Kwa hiyo tupongeze sana NIC kwa maamuzi mazuri ambayo mmeyafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mmoja amekuja kuniuliza hapa, ni 900 au 600? Ni 900. Rekodi ziweke sawa. Miaka mitatu 900. Nafikiri ni klabu ya kwanza Mheshimiwa Rais, ili tungeliweka tu sawa. Ni klabu ya kwanza kupata sponsorship ya milioni 900 kwa player of the month peke yake.
Ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC.
Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yako. Kama nilivyosema, mkataba ni wa miaka 3, na mkataba huu utakuwa ni specific kwa ajili ya mchezaji bora wa mwezi, na kutakuwa kuna a lot of interactions. Nikuhakikishia kwamba sisi Young Africans tutakupa thamani ya hii pesa ambayo unakwenda kuiweka. Interaction ambayo tutakwenda kuitengeneza na public itahusisha voting online, lakini pia itahusisha department kadhaa za club ya Young Africans na za kwako kutoka NIC kushiriki kwa pamoja kwa identify wachezaji hao, kwa maana ya technical staff involvement, lakini pia media involvement kwa ajili ya kuwapa wanachama na wapenzi wa club ya Young Africans fursa ya kumchagua mchezaji bora. Kwa hiyo kutakuwa kuna a lot of interaction kati ya wanachama, wapenzi wa club ya Young Africans na NIC, lakini mwisho kumpata mchezaji huyo wa mwezi. Zaidi ya hapo, kwetu sisi kama Young Africans ni heshima kubwa sana kujihusisha na taasisi kubwa kama NIC. Ni heshima kubwa sana mmetupa, na mliona kwamba klabu ya Young Africans ina deserve mahusiano haya. Na hii haijaja bahati mbaya. Tumekuwa na mradi mkubwa ambao tunaofanya wa transformation wa kuifanya klabu yetu kuhama kutoka kwenye mifumo ya uendeshaji wa kizamani kuja kwenye mifumo ya kisasa. Na mifumo hiyo ya kisasa imeinufaisha klabu ya Young Africans kwanza kuwa na management imara, lakini la pili kufanya kazi zake katika uweledi wa hali ya juu, na huo unaopelekea kuwavutia watu wengi kuja kufanya kazi na Young Africans. Imani hii ambayo tumeijenga sisi wenyewe wana Yanga imeanza kutupa matunda kwa kuona taasisi kubwa kama hii ya kiserikali kuanza kutengeneza mahusiano na Young Africans. Huwezi kuaminiwa kufanya kazi na taasisi muhimu kama hii ya kiserikali ikiwa una management ambayo iko dhaifu au una uendeshaji ambao una ubabaishaji. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama Young Africans kuendelea kujenga imani na taasisi hizi kubwa ili sasa ziweze kuongezeka zaidi na zaidi.